Neema haiangalii elimu yako, neema haiangalii cheo chako, neema haiangalii umri, neema inaangalia kusudi. Hebu mwambie mwenzako, neema inaangalia kusudi. Mungu hakuiti kwa sababu ya umri wala elimu. Mungu anakuita kwa sababu ya kusudi aliloficha ndani yako. Kama tunataka kanisa liwe na sifa ya Yona, watumishi tunatakiwa kuwa na utakatifu na maneno ya kweli kwenye vinywa vyetu, ili washirika wapokee neno la kweli. Tusipokuwa wa kwanza sisi, tutaua washirika wa kesho.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Nchi kavu. 10. Kisha Yona akawaeleza kwamba alikuwa amemkwepa Mwenyezi Mungu. Kusikia hayo, mabaharia hao wakazidi kujawa na hofu, wakamwambia, umefanya nini wewe? 12. 11 samahani. Wakati huo wote bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Basi wakamuuliza Yona, tukufanye nini ili bahari itulie? 12 na mwisho. Yona akawajibu, nichukueni mkanitupe baharini, nayo bahari itatulia, maana naona wazi kwamba dhoruba hii imewapata kwa sababu yangu mimi. Yesu, tunakushukuru. Mchana wa leo ni mchana wako. Endelea kujifunua ili useme na wana wako, kwa kila mmoja kulingana na viwango vyake. Neema yako na mamlaka yako yaambatane na wito wetu na maisha yetu na familia zetu, ili kila mmoja apate kukujua, kukutambua na kukufahamu kwa kina kupitia neno lako. Tunakushukuru maana utasema mwenyewe kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tumezungumzia habari ya Yona 1:9 hadi 12. Na Yona huyu tunayemzungumzia ni miongoni mwa manabii waliomo kwenye Biblia, na yeye yumo ndani ya manabii wadogo. Lakini Yona huyu wasomi wengi wamemzungumza kwenye mtazamo mwingine, hasa wa kimakosa, na tutayaona makosa yake. Lakini ninafahamu tokea ufike kwenye Ukristo na wachungaji wenzangu wako hapa wanajua makosa mengi ya Yona, lakini leo nitazungumza mazuri ya Yona. Leo ujumbe wangu utakuwa mazuri ya Yona. Wakristo wengi makanisani wanapenda kujua makosa ya wenzao, hawapendi kujua mazuri ya yule anayefanya makosa ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu duniani hata ana makosa yake, lakini bado ana mazuri yake. Lakini changamoto za watu wengi kwenye vichwa vyao, wanakumbuka makosa kuliko kukumbuka mema. Na mimi leo nitamzungumza Yona kivingine, nitazungumza mazuri ya Yona. Na ukitoka hapa nenda uzungumze watumishi wako kwa mazuri, maana ukizungumza zuri moja litavuta mabaya yote. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo kwenye ujumbe wangu huu nitagusa mambo manne kwa ufupi. Jambo la kwanza nitagusa utangulizi. Na tukifika kwenye utangulizi nitakuonesha kwa nini Yona alikimbia Tarshishi. Jambo la pili tutaona kusudi la ujumbe. Kwa nini nimechukua mazuri ya Yona. Na nikifika kwenye kusudi la ujumbe nitakuonesha ya kuwa watu wengi leo wanapoteza utukufu kwa sababu ya kukumbuka mabaya kuliko kukumbuka mema. Na jambo la tatu tutaona mazuri ya Yona sasa, ambayo mazuri ya Yona tutakapoyagusa, Wakristo wengi kwa karne yetu kanisa limepotea kwa sababu wengi hawana mazuri ya Yona, ila wengi wana mabaya ya Yona. Lakini laiti tungekuwa na mazuri ya Yona, kanisa lote uwepo na uamsho ungerudi tokea zamani. Lakini kwa sababu mishonari wengi wameleta mabaya ya Yona na tumeyapokea na kuyafundisha mabaya ya Yona, Bila kugundua mazuri ya Yona. Ndio maana leo ndugu kwa ndugu wanagombana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho tutaona hitimisho. Hebu tuone utangulizi. Yona ni miongoni mwa manabii wadogo. Na kipindi Yona ameandika ujumbe wake, lengo la ujumbe wake ni kuendea ndugu zake Israeli. Kwa hiyo inawezekana umekuja hapa kwa ajili ya ndugu zako. Inawezekana sherehe hii umekuja kwa ajili ya kumvisha ndugu yako shahada. Au inawezekana unaenda kanisani kwa sababu ya ndugu yako. Hata Yona aliandika nyaraka kwa sababu ya ndugu yake, lakini wengi walifuata makosa ya Yona wakashindwa kujua mazuri ya Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yona kipindi ameandikia ndugu zake wa Israeli, kusudi la kuandika kitabu chake ilikuwa ni kuonyesha ukubwa wa neema ya Mungu uliomo ndani ya watu. Lakini Yona amejaribu kuonesha ukubwa wa neema ya Mungu uliomo ndani ya watu, lakini akashindwa kuifuata neema hiyo. Na ndani ya kuonesha ukubwa wa neema ya Mungu, Yona, Mungu alitaka kuonesha kwamba katika neema yake hana upendeleo. Lakini Yona alitambua neema ya Mungu kuwa ni ya Waisraeli tu. Na inawezekana wapo watu wapo wanajua Mungu anasema vizuri kanisani kwao tu, hawajui kama anasema kwa hata kwenye madhehebu mengine. Na kuna wachungaji wengine inawezekana wanajua labda kanisa lao ndio kubwa na ndio nzuri kuliko mengine, lakini wanashindwa kujua hata Yona mtazamo huo alikuwa nao ya kwamba wao ndio bora kuliko watu wa Ashuru. Na kigezo cha Yona ilikuwa ni nini? Kigezo cha Yona, palikuwepo ugomvi baina Israeli na Waashuru. Sasa akaona kukwepa neema ya Mungu ni Ashuru kuangamizwa ili wao wacheke. Na wengi leo wanashindwa kusema ukweli kwa sababu ya kukwepa ili mwenzake adondoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nataka nikwambie kwamba japokuwa Yona alikwepa wazo, lakini neema ya Mungu ilikuwa bado kwa Waashuru. Hebu mwambie mwenzako, hata watu watakuchukua, neema ya Mungu itakuwa juu yako. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Waashuru, hata Yona alikwepa. Lakini kitu ambacho kinaangalia ni nini? Unajua watu wengi hawajajua kutafsiri neno grace, neno neema. Neema haiangalii elimu yako. Neema haiangalii cheo chako. Neema haiangalii umri. Neema inaangalia kusudi. Hebu mwambie mwenzako, neema inaangalia kusudi. Mungu hakuiti kwa sababu ya umri wala elimu. Mungu anakuita kwa sababu ya kusudi aliloficha ndani yako ili litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi ya Mungu kwa watu wa Ashuru ilikuwa tofauti na mtazamo wa Yona. Na watu wengi leo wana makusudi tofauti kwenye ndoa zao, wana makusudi tofauti kwenye vyuo vya elimu, wana makusudi tofauti kwenye makanisa, lakini kusudi la Mungu alipindishwi hata utapanga vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya jina Yona. Maana ya jina Yona ni njiwa. Wangapi wanajua njiwa? Wote tunajua njiwa, eh? Sifa za njiwa. Sifa ya kwanza ya njiwa, ukumbuka kwao. Njiwa hata inaweza ikatoka hapa mpaka zone ya 8, saa za kulala itajua kwetu ni wapi na itarudi. Yona kwa sababu alikuwa na sifa ya njiwa, alikuwa anakumbuka kwao. Na Wakristo wa leo, kama tunataka kuzungumza mazuri ya Yona, lazima ukumbuke kwenu kimwili na ukumbuke kwenu kiroho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya njiwa, jambo la kwanza, ukumbuka kwao. Sifa ya pili ya njiwa, huenda kutafutia watoto wake chakula. Njiwa haruhusu mtoto kwenda kutafutia chakula, bali njiwa anaondoka kwenda kutafutia watoto wake chakula, alafu analisha kupitia mdomo wake. Kile kile alichokula ndicho atakachokitoa. Kwa hiyo kama tunataka kanisa liwe na sifa ya Yona, watumishi tunatakiwa kuwa na utakatifu na maneno ya kweli kwenye vinywa vyetu, ili washirika wapokee neno la kweli. Tusipokuwa wa kwanza sisi, tutaua washirika wa kesho.
Tunatakiwa kujifunza sifa ya njiwa. Huenda kuchukua chakula na kugaia watoto wake. Kwa hiyo na nyie wahitimu mmekuja kuchukua chakula mkagawie makanisa chakula. Hatujawafundisha mkagombane, tumewafundisha mkatii, mkanyenyekee. Chakula mlichokipata mdomoni mkakibebe kupitia ndimi zenu. Ndimi zenu zisiwe za ugomvi, ndimi zenu ziwe za kumtukuza Mungu na kuendeleza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona Petro wa kwanza 3:10 inasema anayependa kuishi maisha mazuri azuie ulimi wake na midomo yake isinene ila. Mtumishi wa Mungu anayetaka maisha yake yawe mazuri, ukitaka elimu yako iwe bora, zuia ulimi wako na midomo yako isinene ila. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba wasomi wengi tunajua, tunasoma neno la Mungu, tunalifundisha neno la Mungu, lakini kutii na kuheshimu kile tunachokifundisha ni vigumu. Na hapo ndipo ambapo elimu inaharibika. Kwa hiyo tunapoanza kugusa utangulizi wa Yona, tunaanza kukuambia Yona alitambua ya kwamba ndugu zake ni bora kuliko wengine, lakini pia akasimamia kile Yesu alichomwambia, Mungu alichomwambia, na akakibeba. Kwa hiyo nenda na kile unachoweza kukiishi. Usiendi kufundisha unachokijua, fundisha unachokiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wengi tunafundisha tunachokijua, hatufundishi tunachokiishi. Tunatakiwa kufundisha tunachokiishi, kwa sababu kumtoa mtu dhambini ni vyepesi, lakini kuondoa akili ya dhambi ndani ya mtu si vyepesi. Tunapokuambia nenda ufundishe unachokijua, maana yake ni nini? Unafundisha acha uongo, watu wanakuangalia kama wewe ni mwongo, wanaachana na wewe. Kwa nini? Kutoa mtu dhambini ni vyepesi, ila kuondoa akili ya dhambi moyoni na kwenye akili sio vyepesi. Ndio maana unaona mtu anaweza akawa mtumishi mzuri, lakini bado ni mwongo, bado ni mzinzi. Kwa nini? Kwa sababu akili ya dhambi bado inamtawala. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, elimu na utakatifu ni vitu viwili tofauti. Kama mtu alikuwa na hasira na alikuwa mgomvi, alafu ukamchanganya, hapo anakuambia alina vile mbele tata hii. Matokeo yake ni nini? Amekumbuka, ameona Mungu ametuliza. Mungu habadi, Mungu haondoi dhambi uliyokuwa unaifanya, bali anaituliza ili watu wasome nyakati na majira kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kusudi la kitabu. Kwa nini nimechukua ujumbe mazuri ya Yona? Nimechukua ujumbe mazuri ya Yona kwa sababu watu wengi duniani wanatafuta mabaya ya mtu kuliko mazuri ya mtu. Na katika kutafuta mabaya ya mtu kuliko mazuri ya mtu, wanashindwa kujua ndani ya uumbaji wa Mungu amemuumba kila mtu na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza nililoumbwa nalo mimi na uliloumbwa nao wewe ni kila mtu ana mazuri yake. Jambo la pili, kila mtu ana mapungufu yake. Na jambo la tatu, kila mtu anamfaa mwingine. Kwa hiyo lala, amka, unapotaka kuhukumu mwenzako jiangalie na wewe, kwa sababu na wewe una mapungufu yako, na wewe una mazuri yako, na wewe unamfaa mwingine. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndio maana Galatia sura ya 6 mstari wa 2 inasema tuchukuliane mizigo na kuzitimiza hizo sheria za Kristo. Mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo wanafunzi, nitakwenda kusema na nyie kwenye mazuri ya Yona, lakini kwenye kusudi nataka kumaanisha nini? Hatujakutuma uende kukorije watu madhabahuni. Hatujakutuma uende kujikweza madhabahuni, bali tumekutuma uende kufanya nini? Uende kuonesha maisha ya kuchukuliana mizigo na wengine. Kama ajui, nenda umfundishe nyumbani ajue, kwa sababu na wewe ulikuwa haujui. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo hebu tuangalie sasa ujumbe wetu, mazuri ya Yona. Hapa ndipo palipo kiini cha ujumbe wetu. Pamoja na makosa ya Yona, pamoja na chuki ya Yona, pamoja na kukimbia kwa Yona, Pamoja na ubaya wa Yona, lakini alikuwa na mazuri makuu matatu. Uzuri wa kwanza wa Yona, kujitambua kuwa yeye ni mkosaji. Baada ya Yona kukimbia, wameanza kuondoka ndani ya meli, kufika baharini, meli ikaanza kupata zoruba. Watu wakamuuliza kuna nini hapa? Yona akasema mimi nimekosea na dhoruba hii imesababishwa na mimi, kwa hiyo nitupeni. Watumishi wengi hawajui kujitambua pale wanapokosea. Yona alijitambua. Uzuri wa kwanza wa Yona ni kujitambua pale tunapokosea. Kwa hiyo Wakristo wengi kanisani hawapendi kujitambua pale wanapokosea. Wahitimu wengi hawapendi kujua wapi tumekosea. Yona, jambo la kwanza, alitambua kuwa yeye ni mkosaji. Akasema kwa sababu mimi ni mkosaji, mimi wa sana kwa Yesu, na Yesu anakuheshimisha. Watu wengi wanapenda kupata heshima ya kiroho, lakini hawakubali kufa dhambi zao wanazozifanya. Na usipokubali kufa dhambi zako, hakuna heshima ya kiroho. Heshima ya kiroho inaletwa na Roho, na Roho ni kiongozi, haleti heshima mahali ambapo pana uchafu. Ndio maana hatumtumikii Mungu kama bosi wetu. Mungu sio bosi wetu, usidanganyike. Na Mungu hawezi akawa bosi wa mtu, bali Mungu ni baba yetu. Tunatakiwa kumtumikia Mungu kama baba, sio kama bosi. Watumishi wengi tunafanya huduma kama mabosi, tunatakiwa kufanya huduma kama baba. Kwa nini? Kwa sababu baba analisha, baba ana huruma, baba anakaribia, baba anabembeleza. Ila wingi falsafa yetu imechukua ya kwamba Mungu ni bosi, kwa hiyo na mimi ninayemfuata Mungu lazima niwe bosi. Hatumtumikii Mungu kama bosi, tunamtumikia Mungu kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuuliza swali moja leo. Kama mimi nina mtoto ameiba, nimemsamehe, ameiba, nimemsamehe, ameiba, nimefukuza. Swali langu moja, hata nikimfukuza atakuwa sio mtoto, atakuwa ni mtoto? Kwa nini awe mtoto na ameiba na nimemfukuza? Yeah. Kwa hiyo hata mshirika atafanya dhambi kiasi gani, hata tukimfukuza bado ni damu yako, unatakiwa kumfuata. Lakini tatizo yetu hatumjui Mungu kama baba, tunamjua Mungu kama bosi. Matokeo yake ni nini? Kama wataondoka waondoke, mlango uko wazi. Sio lugha ya uenda mbinguni bwana. Lugha ya uenda mbinguni ni kumtambua Mungu kama bosi, kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kumjua Mungu kama baba. Mtu anayejua huduma ninayoifanya ni kama baba ni mtu mwenye mzigo. Hata watampiga mateke, lakini atajua mimi ndio baba. Na baba lazima apigwe, baba lazima alale mbele, baba lazima awe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema uongozi hauanzi na mtu na watu, uongozi unaanza na mtu. Unapoenda kanisani unataka kuleta mabadiliko, usianze na watu ya kwamba kule chuoni kwetu walikuwa wanasema hivi, wanasema hivi. Havina maana bwana. Anza na wewe, watu waone kile unachokifanya. Basi uongozi hauanzi na watu, unaanza na wewe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Utumishi hauanzi na watu, unaanza na wewe. Tunatakiwa kuwa vielelezo. Jambo la tatu la mwisho la mazuri ya Yona, kukataa kufuata tabia za zamani. Yona baada ya yeye kwenda kuachwa Tarasisi, alikuwa na uwezo wa kukataa kwenda kwa sababu palikuwepo ugomvi baina ya wao na watu wa Ashuru. Lakini Yona akaona hapana, siwezi tena nikafata tabia za mababu zangu wala historia ya mababu zangu, akaachana nazo. Mazuri ya tatu ya Yona, kuachana na tabia za kale. Wakristo wengi leo Wanaabudu kwa sifa za mbinguni, lakini kwa tabia za zamani. Waimbaji wengi leo wanaimba kwa kumsifu Mungu, lakini kwa michezo ya zamani. Wahubiri wengi leo wanahubiri neno lenye nguvu ya kimungu, lakini maisha ya zamani hawayaachi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hapo unaanza kuona Yona alipata kugundua na akasema hapana, mimi nitakwenda tena eneo aliloenda kuachwa na samaki. Kutoka pale na kufika anakobeba ujumbe alitembea mguu. Kwa hiyo pale kulikuwa mna raha, lakini akaondoka. Kwa hiyo Mkristo au mtumishi wa Mungu lazima akubali kuongozwa na Roho, lazima akubali kuongozwa na neno, na lazima akubali kuongozwa na maono. Kwa sababu Yona angelikataa tena, inawezekana Mungu angelimuua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo na unapoenda na maono, unapoongozwa na Roho, usitamani watu wote wakusifu, wala usitamani kujua watu wanasema nini kwa ajili yako, bali tamani kujua Mungu anasema nini kwa ajili yako. Maana aliyekutuma ni Mungu, sio watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuita ni Mungu, atakayekutuma ni Mungu, atakayekupa kibali ni Mungu. Usiangalie taarifa za watu. Angalia Mungu amekuleta usome Biblia kwa nini. Kama watakupa miaka miwili mitatu upewi maombi, utukufu kwa Bwana. Siku moja nilifika Nairobi, niliona watu wanaofagia kanisa wana masters. Nyarugusu mtu akishakuwa na cheti cha Biblia aweze akabeba speaker. Hii shida kubwa sana. Na ndio maana huwa kila siku kwenye graduation nasema na waangalizi, unapoandaa mtu kuwa kiongozi, sio anatoka chuo cha Biblia unampa uongozi bwana. Anyanyue speaker kwanza, afagie ili tuone uhalisia, kwa sababu tunasema pesa na cheo akimbadilishi mtu, bali kinafunua uhalisia wa mtu. Watu wengi ili umjue vizuri anatakiwa kuwa na sheki na awe na cheo kidogo, utamjua. Hakibadilishi pesa, haibadilishi mtu, wala cheo hakibadilishi mtu, bali kinafunua uhalisia wa mtu ndani yake. Tunamjua, kumbe ndo hivi. Kwa hiyo mpe spika kidogo abebe, mpe afajie kidogo. Mimi nawapaga wanafajia kidogo na push up kidogo. Kwa nini? Kwa sababu uishi kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema ukifungua mlango wa dhambi kwenye familia yako, ukifungua mlango wa dhambi kwako, umefungua mlango wa dhambi kwenye familia yako. Ukifungua tabia ya kiburi kwako, umefungua tabia ya kiburi kwa watoto wako. Ukifungua tabia ya kiburi, tabia ya dharau kwako, umefungua tabia ya dharau kwenye kanisa lako. Ndio maana kama watumishi watakubaliana na mimi, kama kutakuwa kiongozi aliye na dharau na ni mkuu, na washirika wake watakuwa na dharau. Hii ndio reality. Kwa hiyo washirika wanafuata tunachokifanya. Msomi wa Biblia, jitahidi kufundisha unachokijua na unachokifanya na unachokiishi. Usifundishe tu unachokijua kwa maandiko. Hawa watu hawana shida ya maandiko, na Mungu hana shida na wasomi, japokuwa kusoma ni muhimu. Mungu ana shida na utakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunasema tunajua mbinu nyingi za kuwapendeza watu, lakini hatujui mbinu nyingi za kumpendeza Mungu. Wasomi wengi unatafuta andiko hii nitaibeba ili ingie hivi ingie hivi, sawa, lakini unajua mbinu gani za kumpendeza Mungu? Hakuna. Mwisho na hitimisho, usomi bila maombi ni sanaa, na maombi bila Roho Mtakatifu ni uganga wa kienyeji. Na Mungu atubariki sana. Yesu, tunakushukuru kwa ukuu wako na baraka zako. Ni heri tusome Ili tuongozwe na Roho Mtakatifu. Maana bila kuongozwa na Roho Mtakatifu tutachukua majani, lakini kama tutaongozwa na Roho tutakutumikia katika roho na kweli. Tufundishe tujue mazuri ya mtu kuliko mabaya, ili mazuri yafunike mabaya, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.